Hadithi hii kila Muislamu anatakiwa atege sikio. Hadithi hii ndugu zangu, amepatia mno Imamu Nawawi, Mungu amrehemu, kuiweka hadithi hii. Hadithi hii inakuzungumzia wewe mwanadamu. Hadithi hii imekusanya mambo manne. Jambo la kwanza, asili ya uumbaji wa mwanadamu. Mwanadamu unapokuwa katika tumbo la mama yako mzazi, unapitia marhala, kuna daraja unapitia moja, mbili, tatu. Hadithi hii inazungumzia hivyo. Hadithi hii pia inazungumzia qadar. Mungu amemkadiria kila mmoja wetu hapa, kila mmoja aliyekaa hapa, Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua nani shaqi fayashqa wa man saidu fayas'ad. Nani hapa atakuwa mtu mwenye kuangamia na nani atakuwa ni mtu mwenye kuokoka, atakayefaulu na atakayefeli, wote hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Na tulisema kitu cha kwanza kwenye qadar ni elimu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alijua kwanza, Allah alijua kila kitu mpaka mwisho wa viumbe, kuanzia mwanzo wa viumbe mpaka mwisho wa viumbe, alijua kila kitu. Mashekhe, nikisema kila kitu, kila kitu, nani atakuwepo muda fulani, nani atafanya kitu fulani, nani atakuwa mwema mwanzoni mwa umri wake, mwishoni atakengeuka, atakuwa mtu wa moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu kuanzia mwanzo wa viumbe mpaka mwisho, kuanzia Iblis, hata kipindi kile alikuwa akiishi na malaika alikuwa mwema, Allah alijua kwamba huyo atakengeuka, kisha nitakuja kuumba viumbe. Yani kwa kifupi, Allah alifahamu kila kitu, kisha akaiumba kalamu na kuiambia andika. Kwa hiyo kwanza elimu, kisha kuandika. Na sio kwamba Allah anaandika kwamba ana haja na kuandika. Allah hana haja na kuandika, lakini Allah elimu yake ni pana. Sawa? Kwenye uandishi na uumbaji wa mbingu na ardhi, Allah kwanza aliandika kama kwenye hadithi ya Sahihi Muslim, aliumba kalamu akaiambia andika, andika makadiri ya viumbe vyote kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Yani mbingu na ardhi haijaumbwa miaka 50,000 nyuma, Allah anaiambia kalamu kwenye Lauhul Mahfudh, andika kila kitu. Sheikh, si umeeleweka? Hii ndio maana ya qadar. Kwa hiyo kila mmoja aliyekaa hapa, Allah alifahamu, alijua atakuja mtu fulani anaitwa fulani, ataishi mwaka fulani, ataishi mtaa fulani, ataanza hivi, kila kitu. Na hii ni mitamami ilmihi subhanahu wa ta'ala. Tayib, hadithi inasema Abdullah ibn Mas'ud anasema hadathana, ametusimulia. Hii maana yake nini? Kamsikia mtume mwenyewe mdomo wake. Na huyu Abdullah ibn Mas'ud ni katika wanazuoni wa masahaba, ni katika wakubwa katika masahaba. Huyu Abdullah ibn Mas'ud wanasema alikuwa ni mwembamba, alikuwa na mwili mdogo Abdullah ibn Mas'ud, lakini mbele Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ni mzito. Abdullah ibn Mas'ud huyu radhiyallahu anhu wa ardhah anasema nimechukua sura 70 kwenye Qur'ani kwenye mdomo wa nani? Wa mtume. Si mnaona hivi mimi ninavyokaa ninavyozungumza? Sasa yeye amekaa akamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna baina yake kitu. Huyu Abdullah Mas'ud. Abdullah Mas'ud huyu anasema hakuna aya yoyote kwenye Qur'ani imeshuka isipokuwa najua sababu nuzul wa fi man unzil wa aina nazalat hadhihi al-aya. Abdullah Mas'ud anasema hakuna aya kwenye Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani, isipokuwa nafahamu imeshuka kwa sababu gani, na imeshuka lini, na imeshuka wapi, na imeshuka kwa ajili ya nani. Huyu Abdullah Mas'ud ni sahabi jalil, ni sahabi mkubwa sana. Tayib, anasemaje? Anasema hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Na huyu Mtume Muhammad ambaye amenisimulia sio kama mimi Abdullah nimesimama mbele yenu mwenye mapungufu, bali ni as-sadiqul masduq, msema kweli, anachokisema hakiendi kinyume na alichokisema. Kisha al-masduq, na amesadikishwa, yani msema kweli aliyesadikishwa, ambaye ni Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Anasema inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma, mmoja wenu anakusanywa. Mashekh, hadithi hii ni adhim. Mmoja wenu uumbaji wake hukusanywa, Mtume anasema maneno hayo, hukusanywa uumbaji wake kwenye tumbo la mama yake siku 40. Nutfa hapa, tone la manii la mwanababa linapoingia katika uzazi wa mwanamama linakaa siku 40 kwanza. Hadithi inasema hivyo. Baada ya siku 40 inakuwa nini? Mimba inatungwa. Mimba ikishatungwa, thumma yakunu alaqa, kisha inakuwa ni kipande cha damu. Kwa baada ya siku 40 inahama kuwa maji, manii na manii ya mama, kwa sababu kila mmoja na manii. Sawa, kama kwenye hadithi ya Sahih al-Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inapokutana maji ya mama na maji ya baba, maji ya kwanza kuwahi kwenye, tena kwenye Bukhari, na ni jambo la ajabu, kwenye riwaya ya Sahih al-Bukhari Mtume anasema idha sabaqa, kwenye riwaya ya Sahih Muslim Mtume anasema idha ghalaba. Na hapa leo udaktari wanasema nini? Mbegu zile zinafanya nini? Zinakimbizana. Ya kwanza kuingia kwenye mbegu ya mama ambayo inatengeneza zygote kwenye lugha ya udaktari, cha kwanza kuingia pale. Kwa hiyo wanakimbizana, na Mtume anasema maji ya mwanamama na maji ya mwanababa zinakimbizana kwenye rahim. Fa idha sabaqa ma'ul mar'a au kama jaa, itakapowahi maji ya mwanamama, basi mtoto anakuwa anafanana na wajomba zake. Na inapowahi maji ya baba, maana yake watoto watafanana na nani? Na baba zake na ammi zake. Kwa hiyo hapa kilichowahi, sawa? Na Mtume anasema wote wana maji. Maana huyu kama anavyosema kwenye lugha sasa hivi sperm, na huyu ana yai. Sawa? Tayib. Kisha inakuwa alaqa. Alaqa ni kipande cha damu. Lakini kwa nini imeitwa alaqa? Alaqa maana yake chenye kuning'inia. Maana yake huyu baada ya siku 40 kwa maji inageuka kuwa damu. Ikishakuwa damu inaanza kuning'inia kwenye ukuta wa uzazi wa mwanamama. Kisha baada ya siku ya 40, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, ay mithla ma kana fi nutfa. Baada ya siku 40 hii damu inageuka sasa inakuwa mudgha, inakuwa kipande cha nyama. Na kwa nini nimesema mudgha? Mudgha asili yake ni kipande cha nyama, ma yamdhaghuhu al-insan, kile ambacho mwanadamu anakitafuna. Kipande cha nyama ambacho unaweza kukitafuna ndio unakuwa umbile lako wewe mwanadamu mwenye jeuri kwenye mfuko wa mama yako. Hapo inakuwa zimepita siku ngapi? 40, kisha 40, kisha siku 120, ambayo ni miezi mingapi? Gawanya kwa 30 unapata 4. Kwa ni miezi 4. Kwa hiyo unakuwa maji, kisha baada ya siku 40 unakuwa damu, kisha baada ya siku 40 unakuwa kipande cha nyama, kisha pale ndio unatumwa malaika sasa waje kupuliza roho. Sawa? Anasema thumma yursalu ilayhi almalak, atatumwa malaika, fayanfakhu fihi ruh, kama kwenye riwaya nilikuwa nayo mimi, fayanfakhu fihi ruh, atapuliza pale roho. Kwa hiyo kabla kilikuwa ni kiwiliwili tu, hakina roho, lakini atapuliziwa roho. Akishapuliziwa roho, hapo sasa malaika huyu anatumwa tena, ataambiwa kaandike. Ataandika makadirio ya kwako wewe, kadari ya kwako wewe, kwamba utakuwa ni mwema au mbaya. Itaandika riziki yako, utakula riziki aina gani, kiasi gani. Na wewe Sheikh uko kwenye tumbo la nani? La mama yako mzazi. Kisha anasema fayanfakhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat, kuandika vitu vinne. Bikatbi rizqihi, kuandika riziki yako. Kwa hiyo leo hivi unavyoishi unatekeleza yale ambayo imeandikwa. Hofu ya nini? Yule aliyekuwa akikuruzuku wakati ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako mzazi, ndio huyu leo anakuruzuku ukiwa ardhini. Sawa? Kwa hiyo riziki yako kimeandikwa. Hakuna mtu atakayekuja kuchukua riziki yako. Sheikh, hakuna mtu atakayekuja kuchukua. Ukiona umeikosa sio ya kwako. Hivyo hivyo umauti hautakuja kukukosea.
Umauti utakuja katika muda wake. Usijione mjanja kafariki huyu, wewe umebaki ukajua kwa hutaondoka. Utaondoka. Sawa? Kila aliyezaliwa na mwanamama lazima ataondoka. Sheikh, vipi? Uko salama? Sheikh, uko salama? Utachukua udhu tena alafu utaswali tena, sawa? Magharibi. Nitamuelekeza, naona bado haiko sawa. Anatakiwa tena achukue udhu yule ndugu yetu ambaye amepatwa na kifafa kwenye sala. Na madama sala haijaisha na kifafa manake ni akili kuruka, na sharti ya sala na shart siha sala kusihi nini? Akili iwe timamu mpaka mwisho wa sala. Sio kwamba ni mwenda azimu, hapana, lakini amezimia. Kwa hiyo akili imefanya nini? Imefunikwa. Kwa hiyo atabidi arudie swala ya magharibi tena. Sawa. Nitamuelekeza inshallah ikaa sawa, naona bado haiko sawa. Tayib. Anasema yu'mar bikatbi rizqihi wa amalihi, na matendo yake. Kisha wa shaqiyun am au sa'id, na atakuwa je ni shaqi, mtu ambaye ataangamia, atakuwa mtu wa motoni aliyepatwa na msiba, au sa'id, au mtu mwenye furaha, ni yule ambaye ametenda wema. Furaha na ushakawa haupimwi kwa mizani ya kidunia, bali inapimwa kwa mizani ya wapi? Ya akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itakuja zama as'adu nasi Luka ibn Luka, itakuja zama za mwisho, zama za mwisho ambayo ni zama zetu hizi, mtu aliyekuwa na mali, aliyekuwa na furaha katika mali, baraka na riziki, aliyekuwa na mali nyingi kimizani ya kidunia, kila kitu anacho cha dunia, mali, nyumba, kila kitu, lakini huyu ni nani? Ni Luka ibn Luka, ni mpuuzi, mtoto wa mpuuzi, hana maana yoyote. Leo angalia, unakuta mtu ambaye anasimama, mtu wa maana, lakini anapitia maisha magumu. Lakini mtu ambaye, na sasa hivi kwenye zama zetu za mtandao, mtu anarekodi kitu imesambaa, haya zinakuja, njoo fanye promo, njoo utangaze biashara, anapewa pesa. Sheikh, wallahi simtukani mtu wala simkusudi mtu, lakini nazungumzia hali halisi ya dunia yetu. Na Mtume alisema itakuja zama, yule ambaye zama za Mtume alikuwa hakuna mtu anayemtizama, anaonekana kama ni mpuuzi, lakini zama za mwisho, waliyadhu billah, ndio atakuwa ni watu wote wanamsikiliza, watu wote wanamfuatilia, watu wote wanamkusudia yeye, mapambo ya dunia yote kwenye mkono wake. Leo ipo haipo? Mtu anafanya jambo halina kichwa la miguu, Sheikh, kwenye mizani ya kiubinadamu na kijamii hana mizani ya aina yoyote, lakini anafanya jambo moja la ajabu, anasambaa kwenye mitandao, wanamuita, shirika zote zinaomba awafanyie promo kwenye kampuni zake na wanamwagia pesa. Sasa wewe ambaye umeshikamana na dini ya Mwenyezi Mungu, wewe ambaye ni talibul ilm, umeshikamana na dini ya Mwenyezi Mungu, unatafuta ilmu, na wengi wenu mmetoka mkoani hapa, mmeacha wazazi, mmeacha familia, mmeacha majumba yenu, mmekuja hapa kwa ajili ya kutafuta ilmu, ukapitia magumu, usidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hakupendi, bali mizani ya dunia haina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamani? Tayib. Fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Mpaka siku gani utaondoka Sheikh? Saa ngapi? Dakika ngapi? Muda gani? Mwenyezi Mungu anamtuma malaika kwenye, na wewe bado umepita masiku 120, anaandika. Na imekuja hapa, tutataja khilaf kwenye asharh al-mufassal, imekuja hadithi ya Hudhaifa ibn Asid inasema kwamba baada ya kupita masiku 42 ndio Mwenyezi Mungu anatuma malaika kuandika wewe ni mtu gani na je ni mwanaume au mwanamke. Itakuja sawa, lakini tubaki kwa kauli ambayo Imam Ahmad bin Hanbal anaona ni sahihi, baada ya siku 120. Kwa hiyo wewe bado uko kwenye tumbo la mama yako, Allah anaandika kila kitu juu yako. Utaondoka lini, utabaki wapi, utaishi vipi, kila kitu, riziki yako. Tayib, kisha fa wallahi alladhi la ilaha illa hu. Hii fa wallahi si maneno ya Mtume, asahih Ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Anaapa, anasema fa wallahi alladhi la ilaha ghairuh, na hapa kwa yule ambaye hakuna mola isipokuwa yeye. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mmoja wenu anafanya matendo ya watu wa peponi, anaswali, anaabudu, anafanya kila kitu. Yani unasema baina yake huyu na pepo ni umauti tu, anasubiri umauti, akifariki anaingia wapi? Peponi. Lakini kule malaika, Allah alishamtuma malaika, ameandika nini? Kwamba huyu ni mtu wa motoni. Lakini duniani anafanya matendo ya watu peponi, anafanya matendo ya watu wa peponi, anaabudu, lakini fayasbiqu alayhi alkitab, qadar sasa inakuja inamtangulia, kisha anafanya matendo ya watu wa motoni, umauti unamfikia hali ya kuwa yeye anafanya matendo ya watu wa motoni. Na pale tunaangalia ya nyuma au tunaangalia hali yake pale? Hali yake pale anakuwa mtu wa wapi? Motoni, iyadhu billah. Asije mtu shetani akamtia wasiwasi kichwani, mbona Mwenyezi Mungu anatuandikia sasa, kuna haja gani ya mimi kufanya matendo, kuabudu, kuswali, kufanya matendo yote ya ibada hali ya kuwa Allah kashani hukumu, si ndio? Tunasema tunarudi kule kwenye elimu ya Mwenyezi Mungu. Allah anafahamu ya kwamba wewe utapewa khiari ya kuchagua, utakwenda utachagua mambo ya watu wa motoni, umauti utakufikia hali ya kuwa uko katika sifa ya watu wa motoni, na utafariki hali ya kuwa wewe ni mtu wa motoni na utaingia motoni. Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu. Allah anasema faman shaa minkum falyu'min wa man shaa falyakfur. Allah anakuambia chagua mwenyewe duniani hapa, anakupa mashia, chagua utakachokitaka wewe. Inna hadainahu najdain, si ndio? Allah anasema tumemuonesha njia mbili, yeye mwenyewe afuate kama anataka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu. Mwenyezi Mungu hajamkadiria mtu akamwandikia kwamba wewe ni mtu wa motoni kwa kulazimisha, bali alijua ya kwamba wewe nikikupa khiari utachagua upande wa kushoto. Masheikh, si umeeleweka? Umeeleweka? Iko wazi jamani? Tayib. Mtu wa pili sasa. Mtu wa pili, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar. Mtu anaonekana anatenda matendo ya watu wa motoni, waliyadhu billah. Sawa? Lakini qadar naye kule malaika aliandika nini hali ya kuwa yeye yuko ndani ya tumbo la mama yake kwamba ni mtu wa peponi, lakini duniani anafanya matendo ya watu wa motoni. Lakini qadar inatangulia, kisha kwa ilmu, sio Allah kumlazimisha, kwa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu huyu atakuja kuongoka, atachagua njia iliyokuwa sahihi, umauti utafikia hali ya kuwa yeye yuko katika njia sahihi ya watu wa peponi na ataingia peponi, japokuwa mwanzo wa maisha yake alikuwa ni mtu wa motoni. Kwa hiyo alibra, mazingatio yako wapi? Mwanzoni au mwisho? Mwisho. Alibratu bil khawatim, mazingatio yako mwisho. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Inawezekana baadhi tuko hapa hatujui, waliyadhu billah, lakini mashaikh, khatima yako, hitimisho lako, mwisho wako ni zao la mwanzo wako. Wewe sasa hivi unavyokuwa, unavyojiweka, unavyojilazimisha nafsi yako, unavyoitekeleza nafsi yako, unavyoilinda nafsi yako, zama za nyuma za mwanzo, ndio Allah anakujalia kwamba mwisho wako utakuwa mwisho wa mtu mwema. Kwa hiyo usije ukavunjika moyo, sawa? Bali Allah subhanahu wa ta'ala rahma yake ni pana, sawa? Na matunda ya mwanzo ndio utakula mwisho, matunda ya mwanzo utakula mwisho, kama wanazuoni Ibn Rajab al-Hanbali anavyosema kwenye Jami' al-Ulum al-Hikam, qulubu al-abrari mu'allaqatun bil khawatim wa qulubu al-muqarrabina mu'allaqatun bi ايش؟ Wa qulubu al-muqarrabina mu'allaqatun bisawabiq. Watu wema wanafikiria inakuwaje mimi nitaondoka vipi, katika hali gani ya mwisho mimi kiwa duniani. Anafikiria hatima yake itakuwaje, watu wema. Lakini wale waliovuka mipaka wakawa ni wakaribu mno na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almuqarrabin, daraja ya juu, Wanahofia ya nyuma, kwa sababu wanajua ya nyuma, matendo ya nyuma, matendo ya zamani ndiyo matokeo ya matendo ya mwisho. Sawa mashekhe.